Runinga yako unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter at KBCchannel1, at Serafin_Robi
na at Boni Musambi, na vile vile tuko live kwenye YouTube tukikuletea taarifa hizi.
Bila shaka mtazamaji, tukiendelea ni kwa Benki ya Dunia imeidhinisha shilingi bilioni 14 za ziada kwa Kenya za ununuzi wa chanjo ya kukabiliana na makali ya COVID-19.
Na akiidhinisha pesa hizo, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Dunia alisema pesa hizo za ziada zitawezesha Kenya kununua chanjo zaidi dhidi ya COVID-19 kupitia kwa jopo la ununuzi wa chanjo barani Afrika, yaani AVATT, na mpango wa ununuzi wa chanjo wa COVAX.
Kufikia sasa jumla ya watu 1,334,749 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Shilingi bilioni 14 zilizoidhinishwa na Benki ya Dunia zinakusudiwa kuipa Kenya uwezo zaidi wa kuwachanja Wakenya dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 katika muda uliowekwa. Jumla ya idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19 humu nchini imeongezeka hadi 183,603 hii leo baada ya watu 719 zaidi kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Afya inasema wagonjwa tisa zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kuongezea jumla ya watu ambao wameaga dunia humu nchini kutokana na ugonjwa huo kufikia 3,621. Wagonjwa 800 wamepona ugonjwa huo kutoka hospitalini na mpango wa utunzi wa nyumbani. Wagonjwa wengine 1,088 wangali wamelazwa hospitalini, 112 kati yao wakiwa kutoka wodi za wagonjwa mahututi. Jumla ya wagonjwa 6,465 wanachunguzwa chini ya mpango wa kuwatenga nyumbani. Yusuf Farah nikiripotia Darubini.